Karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Ambatana nasi kuanzia sasa hadi mwisho wa kipindi cha leo. Leo niko hapa na taarifa kutoka Simba Sport Club ambapo kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, kocha Juma Mgunda Pep Guardiola mnene ambaye anakaimu au kocha baada ya kocha Benchika kuondoka, ameweza kuongea kuhusiana na mechi ijayo, pia kuhusiana na wachezaji ambao hawatakuwepo na namna alivyojipanga kuweza kushinda mechi hiyo. Kocha Pep Guardiola mnene au Juma Mgunda amesema kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanaenda kushinda mechi hii na kwamba wameweza kufanya marekebisho na makosa ambao walikuwa wameyapata hapo nyuma. Hivyo amesema kwamba wapo tayari kuweza kucheza mechi hiyo na wapo tayari kuweza kuchukua ushindi na pointi tatu muhimu mbele ya Mtibwa Sugar, na ni kwamba wameyarekebisha yale ambayo walikuwa wameona ni mapungufu katika mechi ya nyuma iliyopita dhidi ya Namungo ambapo walitoka sare ya goli 2-2. Mechi hii inaenda kuwa mechi muhimu sana kwa Simba Sport Club, kwani wanahitaji ushindi wa kila aina ili kuweza kuhakikishia wanapata pointi muhimu kuweza kuwanyemelea Azam Sport Club katika nafasi ya pili, kwani kwa sasa Simba bado wapo katika nafasi ya tatu, na ni kwamba wamebakiza kiporo kimoja, na kwamba wakishinda mechi hizi mbili za kiporo watakuwa wameacha pointi moja nyuma ya Azam Sport Club. Hivyo kwa mechi zinazofuata Simba ili aweze kushika nafasi ya pili ni kwamba anatakiwa ashinde mechi zote zilizobakia, huku akimwombea Azam Sport Club mabaya kwamba aweze kufungwa au kudraw baadhi ya mechi ili Simba apande. Hayo ni maneno ambayo yamesemwa na kocha Juma Mgunda kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.